Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Latamani lakmalani ala khairi khalqillahi ajma'in Muhammad bin Abdillahi wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Ikhwata al-iman, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah, tukimwomba Allah sala salamu azipeleke kwa mtume wa umma Muhammad na ali zake mtume na masahaba zake na wote wataufuata mwenendo wake mtume kwa wema hadi siku ya Kiyama. Allah tuamwomba tuweke miongoni mwa hao inshallah. Ukumbusho wangu mfupi kwa kiasi fulani, kwa sababu mada pana nahitaji upana, lakini tutajaribu kugusagusa sawa na muda. Nianze tu kwa kusema kuna kitu anahitaji kwetu Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tupate salama ya Allah, ili tupate nusra ya Allah. Kuna kitu anahitaji kwetu Allah kione kutoka kwetu, na hapo milango inafunguka salama na nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inapatikana. Ni kitu gani anahitaji kwetu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kukiona kile amekizungumza ndani ya suratu Ali Imran aya 173 mpaka aya yake 174. Humo ukitazama hizo aya, Mwenyezi Mungu anagusa kitu kimoja, anazungumzia ukweli na Allah. Anahitaji Mwenyezi Mungu kuona kwetu ukweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe, zama tumo ndani yake ujanja ujanja na kupita pita kwenye mambo na kadhalika na hivyo. Mwenyezi Mungu anaona alimu bidhati sudur. Anahitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala kuona kwetu ukweli tu. Akichukua kwetu ukweli, mambo yote shekhe, uongo yanafunguka. Hiyo Ali Imran 173, sikiliza maajabu. Mwanzo kule kuna vita ambayo inatambulika kwa kila Muislamu, asilimia kubwa Muislamu anaielewa. Ni vita inaitwa vita ya Uhud. Uhud kilichotokea kinajulikana. Humu wanaweza kuwa kuna mahujaji msikitini, historia hiyo imeishuhudia, wanaona historia maeneo yale kwa macho. Ona Uhud, Mtume na masahaba sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo wa vita ya Uhud, ushindi upande wa nani? Ushindi upande wa Uislamu, jeshi la Allah. Khalid ibn al-Walid na wenzake wakina Abu Sufyan na kadhalika na hivyo, hao wanatimka, mambo yamewawea mazito mno. Pamoja na kuwa jeshi la Allah Subhanahu wa Ta'ala idadi ndogo, lakini wamebeba ukweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa makafiri wanatimka. Strategia ya kivita, Mtume pale kwenye mlima ule wa Uhud akachukua vijana katika masahaba mpaka ukaitwa mlima Jabalur Ruma, mlima wa watu stadi kabisa na makini kwa kulenga mshale. Akawapanga pale juu 70, nyie kaeni juu ya mlima. Jamani, mkiona tunashinda msishuke, mkiona tunashindwa msishuke, mpaka msubiri amri yangu mie. Sam'an wa ta'a. Mapambano yameanza. Waislamu wanaelekea kushinda makafiri hao, wanatimka ngawira, mali zinakwenda zinawadondoka, wanaacha vitu, wanakwenda kukimbiza nafsi zao. Waislamu sasa kila mwenye kuokota pale chochote ni cha kwake, sawa na taratibu za vita. Wale wako kwenye mlima wanaona wenzetu wanarudia ni matajiri mjini. Tizama vitu wanatupa wale jamaa wako kwenye mlima, wanashuhudia kila kitu. Hapa kwenye mlima tofauti zinatokea. Tuteremke, tunasubiri nini? Hamuoni tunachelewa? Jamani, kumbukeni maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukishinda tusishuke, tukionekana tunashindwa tusishuke, tusubiri. Wengine yawezekana kasahau.
Ibana hawezi sahau, si wahi upo. Wakamiminika chini. Khalid alivyotazama anaona mlima umebakia idadi ndogo sana, na ndio palikuwa nguvu pale. Alinadi, jeshi linageuka linarudi, na ye mwenyewe kazunguka kwa mgongo wa mlima, kampanda juu kwanza, akateketeza wale wako juu. Huku jeshi lilikuwa limeelekea Maka linarudi nyuma, linasikia sauti ya kiongozi wa vita Khalid anawaita rudieni, wanarudi. Khalid yuko juu ya mlima, hawa wanatokea Maka wanakuja, Waislamu wako katikati. Mwenyezi Mungu anasema hunalika betuliyal mu'minuna wazulzilu zilzalan shadida, mapambano yakabadilika. Umma wa Kiislamu wa hapo masikitiko na majonzi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe tayari pigo amepasuliwa kwenye uso, meno yamepatwa na tatizo, mdomo umepasuka, mwenye korowea ameanguka, fahamu nusu ya kuondoka. Masahaba wanaona mambo zalzala, shekhe, mambo yamebadilika, ule ushindi unawatoka, mambo yamekuwa magumu. Mmoja katika masahaba ananadi, mnakwenda wapi? Mnarudi Madina, kuna faida gani ya kwenda kuishi majumba yetu tena wakati kishafishwa mtume wa Mungu? Tufe kama alivyokufa mtume wetu. Sauti ya sahaba, wenzake wanasikia bwana, sauti ya mwenze mtume kisha uawa. Masahaba wanazidi kupoteza hisia, zinapotea, wanarudi, hakuna tena tahadhari. Kwenye mshale mtu anaingia kwenye nani hivyo, lakini mtume kumbe bado yuko hai sallallahu alaihi wasallam. Sasa ninacholenga Muislamu, hii historia inaeleweka kwa wengi ya vita ya Uhud. Ninachokusudia aya yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Ali Imran 173-74. Sikiliza Mwenyezi Mungu, alladhina stajabu lillahi warrasuli min ba'di ma asabahumul qarhu lilladhina ahsanu wattaqau minhum ajrun adhim. Wanamume ukweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Maajabu shekhe, vita ilikuwa ya Uhud siku ya Jumamosi. Kule Uhud wameacha wanazika timu la masahaba, wengine wamerudia Madina mjini, wamejeruhiwa, huyu kinyama kizima chini ya kanyagio cha mguu hakuna, mwingine hivyo, madonda makubwa makubwa. Nyumba za Madina zimejaa misiba, kuna nyumba imemkosa baba, mtoto, kaka, wamekwenda, manake watu matatizo makubwa ndani ya Madina. Siku ya Jumamosi, Jumapili asubuhi, Mtume anaagiza sauti, nifikishie sauti masahaba zangu wakusanyike. Jana tu walikuwa Uhud, wakusanyike. Masahaba wanakusanyika, wanakuja. Mtume anawaambia, nimelala najifikiri, tunalazimika tena kuondoka kwenda kuwatafuta kina Khalid na Abu Sufyan, bila shaka watakuwa hawajafika Maka. Mapambano tena yanaendelea, hatujakubali yale yametokea jana. Jumapili, siku ya Jumapili, Uhud siku ya Jumamosi, kulala tu kuamka na wanadia masahaba hilo. Ukweli na Allah. Shekhe wangu, wewe unasemaje sisi zama zetu za leo? Jana tumetoka kuzika watu tu kule, misiba bado iko ndani ya nyumba mingi tu, wengine masahaba bado wamejeruhiwa. Allahu akbar. Mtume anaita masahaba wanakuja, wengine yuko ananyata, manake nyama imekwenda kwenye mguu. Mapambano ya jana, wanafika kusikiliza wito ndio huo mapambano tena, tukamtafute Abu Sufyan na wengine kabla hawajafika Maka. Ukweli na Allah subhanahu wa ta'ala, kweli na Allah. Ukimwona mtu shekhe, mvulie adabu angalau mjomba wako, acha kukaa unawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba, ukweli na Allah. Wewe nisikilize hilo, unadhania jepesi? Ijumamosi matatizo kama hayo kwenye Uhud.
Ijumaa pili asubuhi Mtume ananadi, mapambano leo yanaendelea. Mwenyezi Mungu aridhie masahaba. Halafu tangazo linafuatia zito zaidi, jamani, asitufuati nyuma, asitoki pamoja na sisi ila yule ambaye alishuhudia mapambano jana. Uzito wa pili, maneno ya Mtume sallam, asije na sie ila yule ambaye sharti ni moja tu, yule ambaye alikuwa kwenye mapambano jana. Ngumu sana. Labda mambo ingekuja kinyume, wale ambao hawakudiriki jana waje sasa twende, wale wa jana pumzikeni, lakini yule hakudiriki jana abaki hivyo hivyo, wale wa jana twendeni. Wewe unadhania jepesi siku ya Jumapili? Halafu anakuja kijana anaitwa Jabir. Allahu akbar! Vijana, Mwenyezi Mungu tujalie ucha Mungu wa kuwaona angalau masahaba wa mtume wetu siku ya Kiyama. Jabir anakuja namnani Mtume, salamu alaikum. Alaikum salam. Jabir, nini? Rasulullah, unajua babangu kaondoka, halafu nyumbani hakuna mwanamume imebakia ila mimi, na baba alivyotuzaa ameniachia dada zangu wengi tu, mimi ndiye kichwa nyumbani. Usifikirie kuwa huo ni udhuru ukaniacha, nataka kwenda niondoke. Tizama vijana shekhe, eh? Kinyume chake labda kwa sie ndio ungekuja ndio udhuru huo. Jabiri anaufuta, manake hata kama mtume hajanirudisha nyuma, basi asifikirie hata hilo, mimi nimtangulie. Mtume anamwambia twende. Wanaondoka. Hii safari ndio kitazama ndani ya vitabu vya sira wakaita Ghazwatu Hamraul Asad, ndio hiyo ya siku ya Jumapili. Wakafika sehemu inaitwa Hamraul Asad, wameondoka tayari, wamefika hiyo sehemu. Mtume akamwambia tukae hapa. Hapa ndipo ambapo tuzifanye sababu tumsubirie Abu Sufyan na wenzake na nini hapa. Kwa nini nimefanya hivyo masahaba zangu? Nimelifanya hilo, wale wanaweza kwenda wasifike Maka kama tulivyodhania. Hapana, wakafika njiani wakafikiria tena kurudia kutushambulia Madina, kwa sababu bado wana joto na mfuke wa ushinde. Wakaona tunarudi, kwa nini tunakwenda Maka hivi? Si tungerudi tukamalizia kabisa, mbona tulikuwa na ushindi mkononi? Kwa hiyo wakirudi wao wakapata hizo fikra, wakaturudilia Madina, majanga yatakuwa makubwa, watakuwa wanatushambulia, tutapoteza watoto, tutapoteza wanawake, tutapoteza hivi, kwa sababu tunashambuliwa ndani ya mji. Kumbe tutoke tukaanzishe mapambano nje ya mji na waelewe kuwa tupo. Halafu jingine, Muislamu jifaharishe sana kujikuta mtume wako ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Faharishe sana wallahi, kujikuta tu mtume wetu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akili ya hali ya juu. Historia inafahamisha ile Jumamosi mapambano, mji wa Madina baridi, zungumzo ambalo lipo mwenye magenge ya masahaba na hivyo ni misiba tu. Labda wakitoka kutembea ni kwenda kumuona fulani ndani mgonjwa, donda kubwa. Wanatoka hapo wanakwenda kwa mwingine, tayari anatonga tonga huyu tabani sana. Mtume akaona hii hali ya ubaridi kisaikolojia, masahaba zangu hawako vizuri, kumbe nigeuze haraka hii hali, mazungumzo yawe mengine, nifute hichi kitu katika akili yao. Akawaamsha Jumapili kwenye pambano lingine, Hamraul Asad. Wanakwenda, wamefika hapo, wanakaa, wamekaa hapo. Ghafla mtu yule anakuja, alivyosogea huyo jamaa, ni fulani, mpaka kwa mtume akafika. Huyu jamaa anaitwa Ma'badu ibnu Abi Ma'bad al-Khuzai, ametoka misafara yake ya biashara, anapita ile njia, anaona Muhammad na kundi lake. Historia inasema pale ndiyo Ma'bad alitoa shahada. Anamsogelea Muhammad, nini tumepatapata fununu za Uhud na nini, mbona mpo hapa? Mtume akamwambia tupo hapa kwa fikra kadha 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 kadha.
Mabad akamwambia hapana, mimi sioni hivyo, ungewarudisha masahaba nyumbani. Tazama Abu Sufyan na hivyo na nini hivi na vile na vile. Mtume akasema hapana, nani yangu mimi hapa, kama watarudi basi hapa ndio. Mabad alivona msimamo wa Mtume akamwambia basi nataka kusaidia jambo. Mtume akasema jambo gani? Mimi nakimbia kadri nitavyoweza kukimbia, nihakikishe nimemkuta Abu Sufyan na msafara wake hawajaingia Maka njiani, halafu kuna mchango wangu nitachangia. Akatimka yule jamaa, na kweli akawakuta sehemu inaitwa Rauha. Abu Sufyan na kundi lake wamekaa wanakunywa, wanafurahi. Na kweli fikra zilikuwa zipo hapo, kuna mzozo ndani ya kundi, wamechukua muda mrefu mjadala, tunalazimika kurudi Madina. Yale yale Mtume alifikiria, tunalazimika kurudi. Tizama kule Badri wameangusha vichwa vyetu wengi sana, katika viongozi wengi sana tumewaacha Badr. Wao kuna viongozi wao wamerudia Madina, tumegusa emo wachache, kumbe tunalazimika kurudia Madina, mapambano mle mle Madina. Yale yale Mtume aliofikiria. Wanazozana kundi mbili, jamani, Madina tena nini? Si tutosheke na huyu ushinde kwanza tukapumzike na familia zetu Maka? Hapana, hivi na vile. Rai kubwa ikapita, turudi Madina. Maabad anaingia, akamfuata Abu Sufyan, nini hapa kuna jambo kadha kadha kadha. Akamwambia bana, kwanza mshukuru mimi kuwakuta hapa, alafu na hatujakosana kwenda hiyo njia yenu kurudia Madina. Nimekutana na Muhammad na vijana wake, kwanza ni wengi, sijapata kuona jeshi la watu wengi kama hilo. Halafu wana hasira kupita maelezo, na nia yao ni nyie. Abu Sufyan, hawa nawaona hawa pembeni yako hawa, shekhe, unakwenda kuteketeza watu hawa, ni kunusa, watamalizika. Huko ndio nimetoka mimi, nimemuona Muhammad. Hawa ni kunusa, wanamalizika. Ninakushauri ndugu yangu, endeleza msafara wako Maka. Mambo si mepesi kama unavyodhania. Hapa kundi, lakini kweli wale walikuwa idadi ndogo, sisi wengi. Mwanzo wa vita kule Uhud wakaonekana kutushinda, tumekuja kugeuza mpira dakika ya nyuma. Sasa wamekuwa wengi sawa na taarifa za huyu jamaa, mambo yatakuwaje? Halafu wana hasira, tumekusha wachokoza jana. Twende Maka. Wakaondoka kwenda Maka. Maabad akafanya hiyo kazi, kaenda Maka. Tayari Mtume amekaa pale siku ya kwanza, siku ya pili Hamra ul Asad, Abu Sufyan hayupo, ripoti zinawajia tayari ameongoza zake kenda Maka. Mtume anawaambia masahaba, turudi Madina. Ukichukua hii historia, humu mna vijana wamepita pita mu mchezo wa mpira, timu na timu vinacheza, lakini timu moja imefika uwanjani, nyingine haijafika. Marefa wasaidizi wote wapo, taimu imeenea, hakuna barua wala ripoti za hii timu nyingine ambayo haijafika. Wanafanya nini? Wanaingia uwanjani, kipenga kinapulizwa, au wanagusa mpira kidogo kupasiana, refa anapuliza kipenga, mpira umekwisha. Zinaandikwa pointi, haziandikwi? Zinaandikwa shekhe. Mtume kapata pointi sallallahu alaihi wasallam. Hake imefika uwanjani, hapa tunasubiri mapambano, wale hawakufika. Muhammadur Rasulullah tayari kisaikolojia amefuta yale maelezo na mazungumzo kule Madina kwa masahaba, wanarudi na historia nyingine akilini, na wanarudi wanajihisi sawa, tumefika Hamraul Asad, tumesubiri tukasubiri, wala hajarudi, kaokopa. Zungumzo mjini limebadilika na masahaba nguvu imerudi, sallallahu alaihi wasallam. Hapa mtu anaona ukweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah akaendelea aya anasema, alladhina qala lahumun nasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum Fazadahum imana wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Aya inaendelea, fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsasuhum su. Ndio hao mpira timu la pili alijafika, lam yamsasuhum su, mambo yakawageukia hawa kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu na neema zake, wala hawajaguswa na tatizo. Wakarudi Madina kama walivyokuja, hawajaona mapambano, wakaguswa kuguswa na tatizo kwa fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na neema zake. Ukweli na Allah, namna gani hao watu wameitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam jana tu kwenye matatizo, leo wakamuitika sallallahu alaihi wasallam. Tangazo zito, asitufuate mtu ila yule aloshuhudia mapambano jana, wala hawajaguna. Sahaba anakwenda Hamraul Asad, yuko anachochomea donda la jana, donda la jana. Waislamu anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona kwetu ukweli. Akiuona ukweli mambo mepesi sana shekhe, tunafika. Umma leo umepoteza ukweli na Allah, basi ndio kitu kimepotea. Ukweli na Allah ndio kimepotea. Moja ya ukweli, we tazama tu, si leo mitandaoni, mambo vijiweni, na labda mashehe maimamu akina Kanjali akipita, eba mnangoja nini? Hamkunuti shekhe, hamyaoni haya kule Gaza, kunuti shekhe, hujaambiwa hilo shekhe? Ewa mashehe wetu wa hapa sijui nini na hivyo wenyewe waoni na nini, kunuti shekhe. Lakini ukweli na Allah. Hadithi ya Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi anazungumza, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna Allaha tayyibun, hakika Mwenyezi Mungu ni msafi, la yakbalu illa tayyiba, hakubali ila visafi. Hadithi ikaendelea, thumma dhakara rajula, kisha Mtume akamtaja mtu yutilu safar, amefanya safari masafa marefu sana. Moja ya sababu ya dua kujibiwa ni mtu katika safari. Huyu sababu ya kwanza anayo, yutilu safar, kwanza ni msafiri. Ash'ath aghbar, amechakaa mavumbi na kadhalika, na hivyo safari ndefu, jamaa kachoka. Unaona, yamuddu yadaihi ila sama, anainua mikono yake mbinguni, anakaa na muomba Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, e mlezi, e mlezi. Sababu ya pili na ya tatu hiyo amezungumza Shekhe Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin al-Badr katika kitabu chake Fiqhul Adiyati wal Adhkar, kitabu namba 2, hadithi akaileta miongoni mwa viziwizi vinaziwia dua kupanda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kataja vingi tu, wewe chukua hicho kimoja. Sababu ya kwanza ya kujibiwa dua, huyu jamaa msafiri. Sababu ya pili, kainua mikono yake kudhalilika kwa Allah, anajua kuwa ni Allah wa kuombwa. Sababu ya tatu, kamwita Allah kwa sifa zake anazipenda sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mitume wote ndani ya Qur'ani ukitazama walivyomwita Allah kwenye tatizo au ana shida fulani, walitumia Rabbi. Mitume wote ndani ya Qur'ani, wakati anazo sifa nyingi Allah. Wanazoni wakavaa miwani wakasema, hii sifa ya Allah hamwitimwiti mtu Allah kwa kutumia hiyo, ila majibu huwa yanakuja. Huyo katumia hiyo ya Rabbi ya Rabbi, anamwita Allah. Tatu hii kasukuma dua zake. Mtume anasema matamuhu haram, huyu jamaa chakula yake haram, mashrabuhu haram, kinywaji chake haram, malbasuhu haram, nguo amezovaa haram. Ukimtazama kama angekaa kwenye mzani akapima kilo 80, tumbo limeanguka, amenawiri, kanenepa. Ghudhiya bil haram, vitamini ya haram. Mtume anasema fa anna yustajabu lidhalik, huyu jamaa vipi hayo mafaidi yake atajibiwa? Huyu atajibiwaje? Maana Mtume anaonyesha alama ya msangao.
Kama amebeba hivi vyote, vipi atajibiwa? Ukweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ile shekhe kunuti, shekhe kunuti, shekhe. Lakini mu mwenye kunuti si mko nastaghfiruka Allahumma rabbana wa natubu ilaik. Waislamu wote nyuma, amin. Shekhe, amin. Tungetoa kwanza ngodo zimejaa haramu huko nyuma, kisha amina ipande. Unaona, mwenye pochi pamo haramu zimejaa. Ukweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ukweli na Allah. Hivi Sheikh Kanjali, mtu aswali hapa msikitini, pembeni yake mkono wa kulia wa kushoto kuna vijana wawili, vijana wamekaa hivyo, yeye akaswali salam salam, akanyanyuka kenda, lakini hapa kaacha simu lake macho matatu, si ndio anaita vijana macho matatu, kaacha kwenda. Hii simu ina usalama eh? Allah anataka kwetu ukweli. Hii simu imekwenda shekhe, na wote walikuwa na sujudu msikitini, imekwenda. Kama tunaingia na viatu mvifuko, tumeweka vifuko tunakimbia, wakati si wote tunakuja kusali. Unaona ukweli na Allah shekhe. Unaona wakati watu watakuwa wakweli na Allah, mambo madogo sana shekhe. Na huyo jamaa timu la pili alituweza hapo, zile nani zote za ukweli na Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kwanza anaziua, vita ya kuua ukweli na Mola wao, vita ya kuua. Halafu anatuvaa kwa ulaini sana, sababu ndio silaha kubwa, ukweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukinani ukweli na Allah, ndio ile kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye nani ya mtu ampenda mtume wake, sio kama clip katika kutazama clip zinaruka. Juzi wamefanya maulidi pale Goma, eh? Katika clip namuona ndugu yangu mmoja anazungumza kwenye mic Goma, anatoa hadithi ameipokea, imetolewa na Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu. Mtume anasema inna aula nasi bi yaum alqiyama, hakika ataikuwa karibu nami, unaona, miongoni mwenu siku ya Kiyama, akiko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aktharuhum alayya sala, ni yule mwingi wa kuniswalia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo yuko karibu na mimi sana siku ya Kiyama. Yule jamaa kwenye mic akazungumza, jamani, hii hadithi msiwatafuti wengine, ndio nyie mtakuwa karibu na mtume nyie, kwa kukaa zao kwenye ukumbi na wako wanafanya salia mtume sana. Ah, shekhe, acha uhuni shekhe, huu ni uhuni shekhe. Mtume kwa kaka zake hapo tu, kisha unawadanganya watu na kuwalaghai kuwa ndio nyie, hapa ndio nyie wao umetajwa hapo, salia mtume Wakati hata hoja mtoto mdogo ana inani shekhe. Hii hadithi imetoka wapi? Abdullah ibn Mas'ud. Sasa we umeelewa hii hadithi kuliko mwenyewe imeitunukulia. Abdullah Mas'ud alifanya hicho kikao, yeye Abdullah Mas'ud hicho yeye mwenyewe imeituletea ana Abdullah Mas'ud. Hiyo anasema nyie akupaona hapo Abdullah Mas'ud. Hakuta matatizo shekhe. Ukweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio Mwenyezi Mungu anataka. Sasa watu kunani jamani, kunuti jamani hivi, tungenadiana kwanza jamani, turudi kuwa wakweli na Allah, turudi kuwa wakweli na Allah, ndio silaha tumepoteza. Halafu na yule yule anakupitia imamu kunuti, mwenye mitandao anaandika sana, wewe shekhe wa Burundi jamani, kunuti na nini hivyo, anatazama. Lakini alhamdulillah mashekhe wana busara kwa kiasi kikubwa, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Mle ndani ya grupe ukitazama unakokota shekhe fulani, shekhe fulani, shekhe fulani, hakuna kuinua kucha, wote kimya. Mimi nasema alhamdulillah wamejitambua. Sababu mle na wewe ukipanda juu na nini hivyo, si ajabu shekhe yule yule ana nani, ananasa message yako inapelekwa sehemu, alafu anazungurusha gurudumu, unamuona Kanjali anahamasisha, ameanza amenani hivyo. Umo Waislamu shekhe, inabidi kuwe makini sana. Tumo ndani ya zama, umma umeharibika kwa kiasi kikubwa, umma umeharibika kwa kiasi kikubwa. Nimalizie labda kukuonyesha hilo. Mwaka 93 kule 94, wakati huo niko hapa miharabuni shekhe, si nafasi ya kuja kubunibuni habari. Makamba waulize watu wa mle zama hizo, watakwambia hayo amesema Jamali kweli. Kama dai nimekaa kwangu ambapo Waislamu wamenihifadhi, ghafla bub namuona afande mkubwa katika maafande pale Makamba anaingia uwani, nyuma yake vijana wake wanamshindikiza barabarani, pickup limeacha wengine kwenye pembe la nyumba, mwingine huko na nini, kwa sababu mtu mkubwa huyu ndikiza. Nikamkaribisha aingie. She, tunaweza kukaa karibu sana kwangu barazani, hao tumekwenda. Akatumia utu, anafungua kamba zake za viatu na nini, vile viatu vyao. Nikamwambia hapana, hivyo hivyo hata kwa sisi na nini hivyo vina nani yake nyingine, kaa tu, si hapana, acha nivue. Haya, kakaa chini kwenye mrago wetu, kwa sababu umma Muhammadi zama hizi ni haramu shekhe kuwa na viti vya maana, amekaa vizuri ni haramu kwa umma huu wanavyoelewa wao. Nimekaa kwenye mrago wangu Makamba, kwenye mrago, unaona jamaa kapiga goti kwenye mrago, tukakaa. Najiuliza, afande kaletwa na nini? Sikiliza habari imemleta. She, nimekuja baada ya kujifikiri, nimependa kuwa Muislamu. Hizi habari shekhe ziulize kule, wale makina Haji wanaitwa Huseni sijui Buragane na nini, waulize hizi habari watakwambia nimekuja kuwa Muislamu. Nikasema subhanallah, alhamdulillahi rabbil alamin. E bana, tusichelewi sana. Ashhadu an la ilaha, afande katamka shahada kamaliza. She, nimefuatilia vya Kiislamu, mnakuaga mnawapa watu majina, na kwani jina lako nani? Akanambia, nikasema hapana, acha tulibadilishe kidogo. Unachagua nani? Nichagulie wewe. Nikamwambia Suleiman. Suleiman. Wanaelewa? Katoka pale Suleiman tayari. Shekhe, huyu jamaa ikawa asubuhi, jioni atakuja kwenye mrago wetu, tunakaa ndani. Kawa jamaa yangu, labda awe kwenye kazi zingine pembeni ya mji kule, lakini muda wote yuko nyumbani kwangu. Nyumba yangu haipiti siku ila vijana wake wale wamesimama barabarani, mzee yumo ndani. Kanaye. She, Ijumaa kumebakia siku mbili, naomba kama utanipatia mtu pesa yangu hii, nataka kuingia msikitini na mimi nimevaa kama mweye kanzu na nini na kuja na imani kubwa jamaa. Hai. Teremka Bujumbura, mchukulie kanzu hapa aziatike na nini, kanzu hizo za Kiomani, kofia nzuri, akaa. Shekhe, Ijumaa watu wanaingia msikitini labda adhana, yeye alikuwa anaingia saa 4. 4 shekhe, tayari msikitini, kwenye mapembe ya msikiti vijana wapo pale. Amekaa nyuma hapa kwenye swafa hapa na sabha yake yuko anakokota. Ukimuona unajua Muislamu watoka kule zama za mababu. Kemetulia kabisa na kanzu yake nzuri kokota. Akitoka msikitini tuko naye. Vijana Makamba wote, ikawa ni siku nzuri sana hizo siku za Uislamu wa huyo jamaa. Wanashughulika na magari yao au Bujumbura nini Makamba kupeleka wateja, basi pakia ukiweza weka hata juu ya nani ya mizigo kule watu peleka. Wakikukamata njiani ukipeleka tu anaichana tu, we nenda. Maki wakawa vijana wanaona starehe, tungekuwa na wengi kama hawa. Tumekwenda naye mwezi, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, tunaye vizuri sana. Siku ya siku ananijia, Sheikh, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Tuonane. Tukakaa tena kwenye mrago wetu. Ananiambia, Sheikh, nilikuja nimeishi na mwei miezi yote. Nikasema ndio. Habari zilizotufikia ofisini kwetu hapo zilitufikia kuwa tutazame huu mwalimu vizuri wenye kumtembelea vijana, yuko anafundisha vipanga, anafundisha vita, na hivyo tizameni vizuri, usalama utakuja kuvurugika Makamba. Serikali hatuwagi tunadharau ripoti yoyote, hata itoke kwa mwenda wazimu, tutaifanyia kazi.
Tukatazama, nikaona kumsogelea huu mwalimu, acha nende nikaingie mdini nipate namna ya kutembelea kwake mara kwa mara. Na ndio maana unaona nilikuwa nakuja hata wakati mwingine kwa kushtukiza tu nafika nyumbani. Nilikuwa nimo mkazi kutazama wanani wanakutembelea, vile tumepokea ni kweli. Nimekuta kama ningekuwa na bije ya nchi ya kusaidia watangazaji wa dini wanasaidia serikali usalama, kulea vijana, mimi ningefungua sanduku kukupa we bije. Nimekuta tofauti na tulivyoambiwa, bali mahubiri yako unaweka vijana sawa, tofauti na tulivyoambiwa. Kwa hiyo shehe wangu, mimi sijasilimu kwa kusema kusilimu, nilisilimu kwa kazi, ninarudi mkazi yangu, mimi sio Muislamu. Unaona hayo eh? Sheikh Kanjali, hifadhi hayo shekhe, zingatia umma huu ni kwenda nao taratibu. Anaweza kunani Sheikh Kanjali, kunuti shekhe, kunuti ukanani hapa unapanda, huyo anapeleka habari ana nani habari za sasa. Sheikh Jamali kunuti shekhe, mwamu yaoni, inshallah khair, inshallah tuwape tu. Tunakuwa naokopana shekhe, umma huko kwenye hatari kubwa sana. Ukweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na yote hayo, insha Allah, kwani kesho siku gani? Alhamisi. Siku na wale umu wanaamka labda wameswaumu sunna ya Alhamisi. Sio kwamba watu wote wameharibika, kuna watu alhamdulillah wako sawa kwa kiasi fulani. Usiku wa leo kuna wale ambao wanasimama usiku wakizungumza na Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala, qalilan min al-layli ma yahjauna wa bil ashari hum yastaghfirun, wanakaa wako wananong'ona na Allah. Tuwakumbuke kwa dua ndugu zetu kule Gaza na Filastini. Sasa hao shekhe, kwenye sijida yako na wasukumie dua kwa Allah. Mtume anasema dua ndiyo silaha kubwa ya muumini. Wasaidie ndugu zetu dua kwa Allah. Tuwaombee dua. Hapakosi watu ambao bado wako salama kwa kiasi fulani na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakumbuke ndugu zetu ambao wananyanyaswa kwa ajili ya dini Uislamu, dini tu Uislamu, ukweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa wa kweli ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu uongo anatusafirisha salama. Wale masahaba tumewazungumza ukweli wao kwenye nyanja nyingi, walikuwa wa kweli, Mwenyezi Mungu akawavusha akawafikisha salama. Tumepoteza ukweli, na ndio unaona hii hali ambayo tumo ndani yake, ukweli umepotea na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe tuhamasishane, turudi kwenye mstari wa ukweli. Inshallah nikomee hapa, pamoja na kuwa bila shaka dakika zitakuwa zimezidi, lakini nitoe shukrani kwa imamu wangu Muhammad Kanjali ambaye ameniomba kwa muda mrefu, shekhe, angalau hotuba ya Ijumaa. Shekhe, Ijumaa nyudhuru nyingi sana. Dakika ya mwisho mdogo wangu, maombi yamekuwa mengi, basi inshallah baada ya Aisha angalau dakika 20. Akatushukuru kwa hilo. Insha Allah kama kutakuwa kuna akiba ya thawabu katupa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hili tumefikisha, shekhe wangu, Mwenyezi Mungu akupe sehemu ya thawabu hizo. Mwenyezi Mungu inshallah atuweke katika waja wake wanaosikia maagizo yake, wanapambana na shaitani na kuyafanya yaliyokuwa maamrisho na kuacha makatazo. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.